Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, wapenzi watazamaji, tuna shehe wetu hapa mbele. Tutamuomba ajitambulishe ili tuweze kumuuliza maswali mawili matatu insha Allah.
Alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Mimi ndugu yenu Sheikh Ibrahim Abdallah Kebanja kutoka Kampala, Uganda, ambayo ni naibu amiri wa East Africa.
Naam, shehe wangu, kama ulivyojitambulisha, tunaomba ruksa tuweze kukuuliza maswali mawili matatu kutokamana na kongamano letu hili ambalo limeandaliwa hapa nchini Burundi.
Tafadhali inshallah.
Lilikuwa ni kongamano la kimataifa ambalo limekutanisha nchi tofauti tofauti, ikiwa ni nchi yetu ya Burundi, nchi ya Uganda, nchi ya Rwanda, ya Tanzania na nyinginezo ambazo zimekuwa hapa na nchi ya Kenya. Shehe wangu, kwa umri wako insha Allah, utakuwa ni mara ya ngapi kwenye kuweza kuhudhuria kongamano kama hizi ambazo zinaendelea kuandaliwa kila baada ya mwaka kwenye nchi tofauti tofauti?
Naam, alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha kuyatengeneza kuyafanya makongamano kama hili kutoka kwa nchi mbalimbali, nchi za East Africa, yani sana sana Kampala, tuliwahi kufanya Muleba Tanzania, tukafanya hapa Burundi, tukaenda kwa nchi zingine. Alhamdulillah, si mara yetu ya kwanza, lakini ni tumeendelea takriban kama 7-8 hivi inshallah, tukiwa tunafanya makongamano kama haya.
Naam, shehe wangu, tumepata taarifa kuwa katika mwaka 2014 mlikuwepo hapa Burundi. Katika ule mwaka na huu mwaka kuna tofauti gani ambayo mmeiona kwa mapokezi ambayo yametokea hadi sasa na ule mwaka?
Alhamdulillah, hakika yani mwaka huu tofauti ni kubwa mno, sababu mwaka huu walillahi alhamdi watu wamekuja kwa wengi mno, watu wamekuja kwa wengi sana, mapokezi ilikuwa mzuri sana na mashallah, matayarisho yote ilikuwa ni tofauti kabisa. Ndugu zetu tunawaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wajaze khairi, wamefanya bidii kubwa mno. Kwa hivyo hatuwezi sema ya kwamba ingekuwa ya mwaka huu inafanana ya mwaka nyuma, sababu ile ya nyuma ilikuwa na muda kidogo, lakini hii imepata muda, yani watu wamejitayarisha vizuri. Tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye amewawezesha, na tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wazidishie khairi.
Allahumma amin.
Naam.
Swali la mwisho shehe wangu, ni ushauri gani ambao mnaweza kuutoa ili kongamano ambalo Burundi itaweza kulipokea tena kwa mara nyingine tuweze kuboresha zaidi, ikiwa hili limekupendezeni, ili tuweze kuboresha zaidi, yawe makubwa zaidi, yaweze kuleta manufaa katika jamii yetu ya Kiislamu?
Inshallah tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie, na tunawahusia ndugu zetu wa Burundi washikamane na kamati ya Afrika Mashariki yenye kuendesha hii haya makongamano, yani tushirikiane pamoja, tuende tuzidishe kuboresha haya makongamano pamoja na kujaribu vile wanawezavyo kuwaona wenzetu ambayo wanaweza toa usaidizi wa kuwa wanaweza fanya kitu ambacho ni kikubwa zaidi kuliko hiki, sababu haya makongamano na ndugu zetu wote kimulimwengu wajua ya kwamba si watu tu kuja kusoma, lakini inatakiwa pesa na wanatakiwa usaidizi, watu wasaidie wenye wako na khairi hapa mchini wa Burundi, nchi za Tanzania, nchi za Uganda, Rwanda, Kenya na wengine. Kila mwenye ako na uwezo insha Allah akiona kwamba hii ni dawa ya Mwenyezi Mungu na ni kazi nzuri, inawaelimisha watu, watu wanachangia kufanya nani maendeleo yao biidhnillahi taala. Na nyie ambayo mko na pesa, mko na uwezo, tusaidiane insha Allah, sote tufanye hii kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukisaidiana bila shaka itakuwa kazi insha Allah itakuwa pana kuliko ile ambayo mnaiona inaendelea wakati huu.
Naam, shehe wangu, tunashukuru sana.
Barakallahu fik.
Tunakuombeeni kwa Allah akulipeni kheri kwa hayo yote makubwa mliyofanya, kwa juhudi zenu mlivyotoka Uganda hadi kufika Burundi.
Allahumma amin. Allahumma amin. Amin.
Allah aweze kukurudisheni kwa usalama.
Allahumma amin. Barakallahu fikum. Jazakumullahu khairan. Tumetuwashukuru sana inshallah wenye habari nyote.
Al Amnu